Gilly Bonny Online TV.
Mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amezungumza na waandishi mambo mbalimbali ya kitaifa. Moja ni kuhusiana na kikosi kazi kilichoundwa na Rais Samia Suluhu Hassan kuhusiana na ishu ya msajili wa vyama vya siasa na masuala mazima ya demokrasia nchini. Ametumia zaidi ya dakika 30 kuzungumza mambo yote hayo.
Kuzungumza na umma wa Watanzania kupitia kwenu. Kazi yenu ni muhimu, ni kazi ambayo ndiyo inayoweza kutusaidia katika ujenzi wa demokrasia kwa kuweza kuwapa taarifa wananchi ili waweze kujua masuala yanayotukabili. Ndugu wanahabari, Desemba 30 mwaka jana tuliongea na Watanzania kupitia kwenu na tulifanya tathmini ya mwaka 2021 na kuelezea matarajio yetu ya mwaka wa 2022. Tukatoa mapendekezo yetu katika maeneo mbalimbali. Pamoja na mambo mengine tulizungumzia hali ya kisiasa, uchumi, utawala bora unaozingatia sheria na haki za binadamu kwa ujumla wake. Tulitoa wito kwa Rais Samia kutembea kwenye hotuba yake ya kwanza aliyoitoa mara baada ya kuapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hotuba iliyobeba matumaini makubwa kwa Watanzania wengi. Pamoja na mambo mengine, tulitoa msisitizo juu ya kuachiwa huru kwa wote waliokuwa wakishikiliwa magerezani kwa kesi za kisiasa na kesi mbalimbali za kubambikiziwa. Ikiwa ni miezi michache tu baada ya kilio chetu cha miaka mingi ya kuwapigania mashehe wa Uamsho kusikika. Tulitoa shukrani zetu kwa mashehe wa Uamsho kuweza kuachiliwa. Lakini palikuwa bado kuna wanasiasa wengine na viongozi wengine waliokuwa ndani. Miongoni mwa waliokuwa magerezani tarehe kama hii mwaka jana ni pamoja na Mheshimiwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, viongozi na wanachama wa CUF huko Liwale na Lindi, na wananchi mbalimbali waliokuwa magerezani kwa tuhuma za ugaidi na uhujumu uchumi. Tulizungumzia pia ajenda ya maridhiano ya kisiasa, matarajio yetu ya kushuhudia mchakato wa kupata katiba mpya na tume huru ya uchaguzi ukianza ndani ya mwaka 2022 ili kuhakikisha chaguzi zijazo kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 zinasimamiwa na tume huru ya uchaguzi na zinafanyika kwa uhuru na kwa haki. Ndugu wanahabari, tumewaita leo hapa pia kuuaga kwa pamoja mwaka 2022 kwa kuangazia masuala muhimu yanayohusu mustakabali wa taifa letu, kufanya tathmini ya kufunga mwaka 2022 pamoja na kubainisha matarajio na mapendekezo yetu kwa mwaka mpya wa 2023. Mwaka 2022 na utawala bora unaozingatia sheria. Watanzania tuliuanza mwaka wa 2022 tukiwa na mengi mabaya ya kukumbuka. Watanzania kutekwa na watu wasiojulikana, maiti kukutwa zikielea baharini kwenye viroba, watuhumiwa kuteswa kinyume cha sheria na wengine kufia mikononi mwa polisi. Wananchi kusota mahabusu muda mrefu kwa kesi za kubambikiza, zingine zikiwa na masharti magumu ya dhamana. Yalikuwa ni mambo ya kawaida kwa Watanzania. Watanzania wengi waliishi kwa hofu na kukata tamaa. Mwaka 2022 mshuhudia kesi nyingi zikifutwa na watu kuachiwa huru. Matukio ya watu wasiojulikana hayasikiki. Polisi wakikamatwa Baadhi ya polisi wanakamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa kushiriki jinai dhidi ya wananchi, na kubwa zaidi kulifumuliwa kwa safu ya uongozi wa jeshi la polisi nchini. Tunaamini kwamba lengo la mabadiliko haya katika jeshi la polisi na kuundwa kwa kamati ya tathmini ya utendaji ya jeshi hilo pamoja na kikao kazi cha maofisa wakuu waandamizi wa makao makuu ya polisi na makamanda wa polisi wa mikoa na vikosi kilichoongozwa na Rais Agosti 30, 2022 huko Moshi, Kilimanjaro, ni katika dhamira ya kurudisha amani na kuondoa hofu kwa wananchi juu ya usalama wao na wa mali zao. Watanzania wengi wametega masikio ya kufuatilia kitakachojiri kwenye uchunguzi wa kifo cha marehemu Stella Moses aliyefia kwenye kituo cha polisi Mburahati Desemba 20, 2020 kufuatia mahakama ya Kinondoni kuamuru hivi karibuni juu ya kufanyika uchunguzi juu ya kifo hicho. CUF Chama cha Wananchi kinatoa pongezi za dhati kwa hizi jitihada zinazoashiria uwepo wa dhamira ya kurejesha utawala bora na kuhakikisha Watanzania wanaishi kwa kujiamini ndani ya nchi yao. Hata hivyo, bado jitihada zaidi zinahitajika katika eneo hili, bado jitihada zaidi zinahitajika katika kuliunda upya jeshi la polisi, liheshimu haki za binadamu, liwe na maadili mazuri na liweze kuaminika miongoni mwa wananchi. Hali ya kisiasa na demokrasia nchini mwaka 2022. Tarehe 26 Desemba 2021 nilizungumza na waandishi wa habari kuhusu mkutano wa kujadili maendeleo ya demokrasia nchini Tanzania uliofanyika tarehe 15 mpaka 17 Desemba 2021 jijini Dodoma. Nilieleza kuwa na nanukuu, tukio kubwa la kongamano hilo ilikuwa hotuba ya ufunguzi ya Rais Samia Suluhu Hassan. Katika hotuba hiyo, kauli iliyonivutia sana ni pale alipoeleza kuwa hii ni nchi yetu sote, hakuna mwenye hati miliki ya nchi hii. Alisisitiza vyama vya siasa vifanye siasa za kistaarabu na kujenga hoja na kueleza sera mbadala na sio siasa za chuki, uhasama na zinazokwamisha maendeleo ya wananchi. Rais Samia alimtaka msajili wa vyama vya siasa pamoja na vyama vya siasa kukaa na kujadiliana katika mkutano huo namna bora ya kufanya shughuli zao za mikutano ya kisiasa bila kuvunja sheria. Mkutano wa Dodoma ulifikia mwafaka katika mambo muhimu ya msingi, baadhi yake ikiwa ni vyombo vya dola vitende haki, kwa sababu haki ndiyo msingi wa amani endelevu. Serikali, vyama vya siasa na wadau wote waheshimu katiba, sheria na kanuni. Mchakato wa kupata katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi ukamilishwe. Ili kuhakikisha uchaguzi ujao unakuwa huru na wa haki na wa amani, Tanzania inahitaji kuwa na tume huru ya uchaguzi. Tume huru isimamie uchaguzi mkuu na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuwepo kwa vyama vingi hakumaanishi kuwepo kwa demokrasia. Msingi wa demokrasia ni watu na haki zao. Mfumo wa demokrasia unategemea mila na desturi za nchi. Wadau wa demokrasia wana wajibu wa kujenga mfumo wa demokrasia wa kushindana kwa hoja ambao hautaathiri amani na umoja wa kitaifa. Elimu bora ya uraia katika ngazi zote ni muhimu. Maadili yameporomoka, rushwa na ufisadi bado ni tatizo kubwa. Kuwepo kwa maadili kunaanza kwa viongozi wakiwemo viongozi wa vyama vya siasa. Sheria ya vyama vya siasa 2019 ipitiwe upya kuirekebisha kwa lengo la kuimarisha demokrasia. Sheria ya polisi ipitiwe ili jeshi la polisi liheshimu haki za raia na liendeshwe kwa weledi na uwajibikaji.
Haki ya vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara yenye amani na utulivu iheshimiwe ili vyama vipate fursa ya kunadi sera zao na kushawishi wanachama wapya wajiunge na vyama vyao. Ni vyema pia kuwa na mchakato shirikishi wa kuandaa dira mpya ya taifa. Kongamano lilikubaliana kuundwa kwa kikosi kazi kitakachoandaa vizuri maazimio ya kongamano na kuwasilishwa kwenye baraza la vyama vya siasa ndani ya mwezi mmoja. Baada ya baraza la vyama vya siasa kuyapitia, kurekebisha na kuyakubali, maazimio hayo yatawasilishwa kwa rais. Haya ndiyo yalikuwa maafikiano tuliyokuwa nayo katika mkutano wa Dodoma. Katika mkutano huo wa Dodoma tuliridhia msajili aunde kikosi kazi kwa kuamini kuwa jukumu la kikosi kazi ni kuchakata maoni yaliyotolewa kwenye mkutano na kuyarejesha kwenye baraza la vyama ili tuweze kuyajadili kabla ya kuyawasilisha kwa Mheshimiwa Rais. Msajili hakuteua mjumbe yoyote wa CUF kwenye kikosi kazi. Hatukuwa na tatizo na hilo kwa kuwa tuliamini mapendekezo ya mkutano yatarejeshwa kwenye baraza la vyama kuyajadili. Lakini hilo halikufanyika. Mwaka 2022 ulianza kwa matumaini makubwa kuhusu demokrasia ya siasa nchini. Tulitarajia kikosi kazi cha kuimarisha demokrasia kilichoundwa na msajili kukamilisha taratibu, kuratibu mapendekezo ya mkutano na kuyarejesha baraza la vyama ndani ya mwezi mmoja ili yawasilishwe serikalini kabla ya kukamilishwa na kuwasilishwa bajeti ya mwaka 2022 2023. Kwa nini tulikuwa tunategemea hivyo? Kwa sababu kuna mambo ambayo yatahitaji utekelezaji unaohitaji fedha. Kwa hiyo lile lengo la kusema kwamba hii kazi tuwe tumeikamilisha ndani ya mwezi mmoja ilikuwa inahitaji yale mapendekezo yao yameifikia serikalini kabla ya bajeti ya mwaka 2022 23 kuweza kuwa imepitishwa. Ikiwa kuna mambo ambayo yanahitaji bajeti, basi serikali iweze kufikiria namna ya kutenga bajeti kuyatekeleza mambo hayo. Mathalan, kama unahitaji kuwa na mchakato wa kuweka tume huru ya uchaguzi, panaweza kuwa na mambo ya kibajeti. Kwa hiyo bajeti ile iweze kutengwa ili kuyatekeleza, lakini hilo halikufanyika. Kikosi kazi cha kuratibu mapendekezo kiligeuzwa kuwa kikosi kazi cha rais. Hakikuwasilisha kazi yake kwenye baraza la vyama vya siasa ndani ya mwezi mmoja kama tulivyokubaliana Dodoma. Hata hivyo, katika kuendeleza imani yetu kwa Rais Samia, CUF Chama cha Wananchi tulishiriki kikamilifu kwenye mchakato wa kuandaa na kuwasilisha mapendekezo yetu kwenye kikosi kazi. Kama ambavyo tumekuwa tukieleza mara kwa mara, CUF Chama cha Wananchi tunaamini kikosi kazi kilistahili kumaliza kazi mapema zaidi ili kuruhusu michakato mingine iendelee. Tunamaliza mwaka 2020 hali ya kuwa hatuna mchakato wote ulioanza kuelekea kupata katiba mpya wala tume huru ya uchaguzi. Hatimaye kikosi kazi kimewasilisha taarifa yake kwa Rais Samia tarehe 21 Oktoba 2022 bila kuiwasilisha taarifa hiyo kwenye baraza la vyama vya siasa. Ripoti ya kikosi kazi imeyafanyia uchambuzi mambo muhimu tuliyoyajadili katika mkutano wa Dodoma.
Mambo hayo ni pamoja na mikutano ya hadhara, ruzuku ya vyama vya siasa, mfumo wa uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ushiriki wa wanawake katika siasa, ushiriki wa watu wenye ulemavu katika siasa, ushiriki wa vijana katika shughuli za siasa, rushwa na maadili, mfumo wa maridhiano, mawasiliano kwa umma na uhuru wa vyombo vya habari, na swala zima la katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mapendekezo ya kikosi kazi ni mengi, lakini kikosi kazi hakikuainisha vipaumbele vya utekelezaji, hasa ukizingatia uchaguzi wa serikali za mitaa unatarajiwa kufanyika 2024 na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Jambo ambalo tulikubaliana kwamba jamani, mikutano ya hadhara iruhusiwe, na kikosi kazi kimerudia pendekezo hili. Lakini hili tulitegemea kwamba baada ya mkutano wa Dodoma mwaka jana, hivi sasa mikutano ya hadhara ingekuwa imeruhusiwa. Lakini mpaka hivi sasa mikutano ya hadhara haijawekwa wazi kwamba serikali lile zuio walikuwa wameweka wameshaliondoa zuio hilo. Lakini hata mikutano ya ndani, kuna maeneo unaweza kufanya mkutano wa ndani, polisi wakaja au wakauliza kwa nini mnafanya mkutano, pamoja na kwamba mikutano ya ndani haipaswi kutolewa taarifa, ni mikutano ya shughuli za vyama vya siasa. Hili ni jepesi. Tunavutiwa sana na kauli za Mama Samia, tunavutiwa sana na falsafa yake ya maridhiano, ya kujenga upya, ya ustahimilivu, ya kuijenga upya nchi yetu, zile 4R alizozitaja tunavutiwa. Lakini kuna mambo ambayo unaona ni mepesi, hayana matatizo, na si vyama vingi ambavyo vinaweza vikaitisha mkutano wa hadhara vikapata watu 100. Lakini hata hili ambalo ni jepesi sana, mpaka sasa halijawekwa wazi. Kuna swala la tume huru. Tume huru ni jambo muhimu, na katika nchi zetu machafuko huwa yanaanza katika masuala ya uchaguzi. Na uchaguzi wa serikali za mitaa kiutaratibu na kikatiba unapaswa ufanyike kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo unatarajiwa ufanyike sio zaidi ya Novemba 2024. Ni chini ya miaka miwili. Uchaguzi mkuu ni 2025. Na kiukatiba, hata kwa utaratibu wa hivi sasa, tume ya uchaguzi inapaswa kuandikisha wapiga kura wapya alau mara mbili kati ya uchaguzi uliopita na uchaguzi ujao. Tayari miaka miwili na ushee imeshapita. Utaratibu wa kuandikisha wapiga kura bado haujafanyika. Nadhani kipindi kilichopita tu uliandikishwa mara moja, haikuandikishwa mara mbili, pamoja na sheria inahitaji waandikishwe mara mbili. Sasa kikosi kazi kimejadili swala hili la tume huru ya uchaguzi na kimependekeza kuwepo na tume huru ya uchaguzi. Mimi napata wasiwasi katika swala hili la uchaguzi kwa sababu hata katika uchaguzi mdogo, uchaguzi wa marudio uliofanyika tarehe 17 Desemba 2022 katika kata mbalimbali, sisi masuala ya uchaguzi tuliachia ngazi za chini kuweza kufanya maamuzi. Kuna ushiriki uliotokea katika kata ya Mkanjani jijini Tanga. Mnyanjani, sio Mkanjani, Mnyanjani.
Wanyamwezi ndio wanasema Mkanjani, lakini ni Mnyanjani, kata ya Mnyanjani. Uchaguzi ule haubadili halmashauri ya Tanga, haubadili serikali, ni uchaguzi mdogo. Na tuna taarifa rais alitoa agizo kwamba jamani, tuhakikishe hizi chaguzi zote zinaenda vizuri, wapiga kura waamue wagombea wanaowataka. Lakini uchaguzi mdogo haubadilishi halmashauri ya jiji la Tanga. Bado mambo yaliyotokea 2020 yatarejewa. Mawakala wetu sisi wameapishwa na msimamizi wa uchaguzi, wameenda kwenye vituo, wamepelekwa saa 12 alfajiri wameshafika, lakini hawakuruhusiwa kuingia kwenye vituo vya kupiga kura. Wanaambiwa majina yenu hayapo kwenye kituo, kwa hiyo hawaruhusiwi. Watu wameanza shughuli za kupiga kura asubuhi ile, watu wachache, uchaguzi mdogo haubadilishi lolote, watu wanaojitokeza ni wachache, mpaka msimamizi wa uchaguzi anakuja anapita, anasema oh, sasa mnaweza mkaingia. Wanaenda kuingia, wanakuta masanduku ya kura yameshajaa kura, hamna. Yuko jamaa ameona wapiga kura watatu wameingia, wakala wetu anasubiri aruhusiwe kuingia, anakuja kuruhusiwa kuingia, anaingia, anakuta sanduku la kura liko nusu. Wapiga kura aliokuwa na wahesabu wanaingia watatu, tayari kura kwenye sanduku liko nusu. Wale mawakala wakaona sasa tunaenda kulinda kura gani? Wakaondoka. Maanake mambo tayari kwamba uchaguzi huu hautakuwa wa haki. Wameondoka, wameenda kwa mgombea wetu Waziri Mohamed. Kwenda kule kundi la CCM lilienda kule pale kafanya vurugu, polisi wakaja kuwakamata watu watatu, wanachama wetu watatu, akiwemo Musa Mbaruku, mbunge wetu wa zamani wa Tanga katika kipindi cha 2015-20. Wamemkamata mwenyekiti wetu wa jumuiya ya vijana, wamemkamata na wakala mmoja, wakawaweka ndani mpaka saa 5 usiku. Baadaye wakawaachia wamjidhamini, wanaambiwa kwamba waripoti kila Ijumaa. Ijumaa iliyopita wameripoti, na Ijumaa ya kesho pia wanahitajiwa kwenda kuripoti kwamba huko inasukwa kesi ya kubambikiziwa, waweze kubambikiziwa kesi. Sasa uchaguzi mdogo haubadilishi lolote. Hata kufanya basi danganya toto mkatudanganya sisi kwamba kuna mabadiliko, uchaguzi ukweli watu wamepiga kura, mkatupa moyo kwamba kweli mabadiliko yapo. Hata uchaguzi mdogo bado, yani imekuwa kama imekuwa tatizo la, pana msemo wa Kiswahili alozoea, vya kunyonga, vya kuchinja haviwezi. Uchaguzi mdogo hautabadilisha lolote. Diwani. Pia tulishiriki katika kata ya Vibaoni Handeni, kwenye kila kituo kura zilizopigwa zilizowekwa kwenye masanduku ya kura ni nyingi kuliko kura zilizopewa wapiga kura. Pana kitabu kile unachana karatasi ya kupigia kura. Ukihesabu karatasi zilizochana za kupigia kura ni chache ukilinganisha na kura ambazo zimo ndani ya sanduku la kura. Uchaguzi wa Handeni hautabadilisha halmashauri, bado wizi wa kura unaendelea.
Hata nani huku Amani, kwa taarifa uliyopata, mgombea wetu alienda kupiga kura kwenye kituo ambacho ameenda kupiga kura yeye na familia yake. Yaliyompata Zainabu Mdolwa na yeye amempata huko. Kwenye kituo alichopigia kura amepata sufuri, kwamba hata yeye mwenyewe hakujipigia kura, kwamba yeye mwenyewe hajipendi kuwa mbunge. Uchaguzi mdogo hautabadilisha mamlaka ya nchi. Mambo yale yale ya 2022 yanajitokeza. 2020 yanajitokeza 2022. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, hili linanipa wasiwasi mkubwa, kwa sababu kama hatuna tume huru ya uchaguzi, na hii ni wazi kabisa sio tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo kikosi kazi kimependekeza kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi, lakini linalonistajabisha, wamependekeza kuwepo tume huru ya uchaguzi na taratibu za uteuzi, lakini pia wanasema kwamba tume huru ya uchaguzi iendelee kutumia watendaji wa serikali kwenye pendekezo lake, kwamba tatizo kubwa tulionalo katika nchi zetu hizi, ikiwa tume huru, hata ukiipata tume huru kama haina mamlaka ya kamili ya kuwawajibisha watendaji wake, itakuwa vigumu sana kuweza kusimamia chaguzi zilizo huru na za haki. Utakuta katika nchi zetu zote ambazo za Kiafrika ambazo zina tume huru na wamepiga hatua katika mambo ya uchaguzi, tume huru ina watendaji wake wenyewe. Kwa hiyo pendekezo la kusema kwamba, na kwa kweli katika mjadala uliokuwepo Dodoma, makubaliano yetu Dodoma ilikuwa kwamba maana ya tume huru ni pamoja na kuwa na watendaji wake muhimu ili iweze kutekeleza kazi zake, iweze kutekeleza majukumu ya kuandikisha wapiga kura wanapokuwa vijana wamekuwa kuweza kuwa wapiga kura, lakini hili limekuwa bado halijakamilika. Kwa hiyo pendekezo letu ni kwamba yale yaliyopendekezwa Dodoma kwamba tume huru ya uchaguzi iweze kuwa na watendaji wake muhimu, sio kundi kubwa la watu. Watendaji wako wengine wataajiriwa wakati wa uchaguzi wenyewe, lakini panakuwa na msimamizi wa uchaguzi katika wilaya ambaye anashughulikia mambo ya uchaguzi katika jimbo aweze kuwepo na anawajibika moja kwa moja kwenye tume ya uchaguzi. Vile vile tulipendekeza kwamba tume huru ya uchaguzi isimamie uchaguzi wa serikali za mitaa. Kikosi kazi kinatoa ushauri tu kwamba serikali ifanye utafiti wa kina kuhusu namna bora ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa ili kuufanya uwe wa kidemokrasia zaidi. Pendekezo ambalo lilijitokeza kabisa kwenye mkutano wa Dodoma kwamba chaguzi za serikali za mitaa zisimamiwe na tume huru ya uchaguzi halikubebwa na kikosi kazi. Tunatoa wito kuwa mwafaka wa wadau wengi katika mkutano wa Dodoma wa kuwepo kwa tume huru yenye watendaji wake muhimu itakayosimamia uchaguzi mkuu, uchaguzi wa serikali za mitaa na kura za maoni uweze kuheshimiwa. Muda sio rafiki. Upatikanaji wa tume huru unapaswa kupewa kipaumbele. Pia swala la katiba mpya, kikosi kazi kimependekeza kukamilishwa kwa mchakato wa katiba mpya, lakini kimetoa mapendekezo ya hatua 6 za kukamilisha mchakato huo, kwamba pawe na mjadala wa kitaifa, kuhuisha sheria ya mabadiliko ya katiba na sheria ya kura ya maoni, kuundwa kwa jopo la wataalamu, kuandaa rasimu ya katiba mpya, rasimu ya katiba mpya kupitishwa na bunge, elimu ya uraia kuhusu katiba mpya na kura ya maoni. Sasa ukiutazama huu mchakato uliopendekezwa, unaona kabisa kwamba mchakato huo haitakuwa rahisi kukamilika kabla ya 2025. Na kikosi kazi, kama mnakumbuka, kilitoa pendekezo kwa Mheshimiwa Rais tarehe 21 Machi 2022 kuwa mchakato wa kupata katiba mpya usubiri mpaka baada ya uchaguzi mkuu. Kama mnakumbuka, walishapata kutoa pendekezo hilo. Sasa naona limetolewa kitaalam safari hii bila kutamkwa bayana, lakini jambo ambalo tunapaswa tuweze kulijadili. Lakini tujue uchaguzi 2024 lazima ufanyike, uchaguzi 2025 lazima ufanyike. Kwa hiyo ndio maana naona swala la kupata tume huru ya uchaguzi itakayoaminiwa na Watanzania ni muhimu sana. Muda ni mfupi na mambo haya yanahitaji yaweze kutekelezwa. Tunapoelekea mwaka 2023, tunatoa wito kwa Rais kutoa ridhaa kwa mchakato wa katiba mpya na tume huru ya uchaguzi kuanza mapema kwa lengo la kuhakikisha kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa 2025 unafanyika kwa haki na maamuzi ya wapiga kura yanaheshimiwa. Tulipokuwa tunafunga mwaka 2021, tulirejea ushauri wetu wa rais tuliompa mara tu baada ya kuapishwa kwake. Pamoja na mambo mengine, tuliweka bayana msimamo wetu kama chama kwamba kwa kuzingatia bajeti ya nchi yetu na vyanzo vyetu vya mapato, ni kujidanganya kudai kwamba tunaweza kufanikisha ujenzi wa miradi mikubwa ya maendeleo kwa kutumia mapato ya ndani tu bila kutegemea misaada na mikopo yenye masharti nafuu. Pamoja na mambo mengine, tulimshauri Rais Samia aifungue nchi kimataifa ili kutafuta nguvu za kifedha kwa ajili ya kufanikisha miradi hii na pia kuitangaza nchi yetu kiutalii na kwa madhumuni ya uwekezaji. Rais amefanya ziara nyingi za kuitangaza nchi na kuvutia uwekezaji. Hatimaye uamuzi wa mwisho wa uwekezaji wa uchimbaji wa gesi ya baharini kusini ya Tanzania unatarajiwa kukamilika hivi karibuni, kitu kinachoitwa Final Investment Decision, FID, Final Investment Decision. Rais alisema alipokuwa katika maadhimisho ya siku ya ukimwi kwamba hivi karibuni itatiwa saini taratibu hiyo kusudi huo mradi mkubwa wa kuchimba gesi uweze kufanyika. Kufuatia jitihada hizi za kuifungua nchi kimataifa, Tanzania imeweza kupata faida mbalimbali ikiwa ni pamoja na kupata mikopo yenye masharti nafuu. Mikopo hii ikitumika kwa uadilifu na kwa kuzingatia malengo ya nchi yetu inaweza kupiga hatua kubwa kimaendeleo. Pamoja na jitihada ya kufungua nchi kimataifa na kufanikiwa kupata fursa ya mikopo yenye masharti nafuu, wananchi wamekosa furaha na ustawi kwa sehemu kubwa ya mwaka 2022. Kupanda sana kwa bei ya bidhaa muhimu ikiwemo vyakula, kukosekana kwa maji na umeme kwa uhakika na mfululizo wa tozo mbalimbali ni miongoni mwa adha zinazowanyima furaha Watanzania walio wengi. Pamoja na taarifa za taasisi ya takwimu ya taifa ambazo zinanukuliwa pia na Benki Kuu kuonesha kuwa wastani wa mfumuko wa bei ni asilimia 4.9, uko chini ya asilimia 5, ambao ni chini ya nusu ya mfumuko wa bei wa Kenya. Kenya wao wana mfumuko wa bei wao mwezi Novemba ulikuwa asilimia 9.5 na Uganda asilimia 10.6, lakini sisi tunasema mfumuko wetu wa bei ni chini ya asilimia 5. Lakini kwa kweli hali ya maisha inapanda kwa kasi na wananchi wengi hawaamini kwamba mfumuko wa bei ni wa chini kiasi hicho, hasa pia ukizingatia kwamba kipato chao cha kujikimu nacho kinazidi kudorora. Lakini pia takwimu za taasisi ya takwimu Zinaonyesha mfumuko wa bei wa chakula ni wa juu. Mfumuko wa bei wa chakula ni 9.5%. Lakini wananchi wa kawaida ukiwaeleza kwamba kitu ulichokuwa unanunua kwa shilingi 1000 mwaka jana, vyakula ulivyokuwa unanunua kwa shilingi 1000 mwaka jana, kwamba mwaka huu vyakula hivyo vitakugharimu shilingi 1095, wengi hawawezi kukubali. Maana ukisema 9.5% Watanzania wengi hawajui unazungumza kitu gani. Lakini ukiambiwa kwamba kitu cha shilingi 1000 mwaka jana, vyakula ulivyoweza kununua kwa shilingi 1000 mwaka jana, vyakula hivyo Desemba hii unaweza kuvinunua kwa shilingi 1095, kwamba bei imeongezeka kwa shilingi 95 tu. Hamna mtu atakaye kukubalia. Ukitazama bei ya mchele mwaka jana na bei ya mchele mwaka huu, hata dona mwaka jana na dona mwaka huu, bei imepanda kwa zaidi ya 10%. Kuna haja ya kufanya utafiti wa kina wa namna shirika la takwimu linavyokadiria mfumuko wa bei na kufanya marekebisho ili pawe na uhalisia wa makadirio ya mfumuko wa bei na wananchi waweze kuamini. Matokeo ya takwimu zetu inaonyesha kuwa kasi ya ongezeko la idadi ya watu, matokeo ya sensa, ni 3.2%. Lakini ukuaji wa uchumi hivi sasa ni chini ya 5%. Kwa hiyo ongezeko la kipato cha wastani cha kila Mtanzania ni chini sana ya 2%. Ili kupunguza umaskini na kuongeza ajira, Tanzania inapaswa kukuza kipato la taifa alau kwa 8% kila mwaka. Wakulima wana hali ngumu. Wakulima wa korosho wameuziwa madawa feki ya kupulizia mikorosho yao. Minada ya korosho inaendeshwa kwa lengo la kumkandamiza mkulima. Bei za korosho ni za chini sana na zinabadilika badilika. Wakati mwingine unaambiwa kilo itakuwa shilingi 1300, wakati mwingine 1400, sana sana 2000. Bei imekuwa ya chini sana kwa wakulima. Kama taifa tunahitaji mkakati wa kukuza uchumi shirikishi unaoongeza ajira na vipato vya wananchi wa kawaida na kuzingatia mabadiliko ya tabia nchi. Mkakati huo ujikite katika kukuza tija ya wakulima wadogo, waingie katika kilimo cha kibiashara na walipwe bei nzuri ya mazao yao. Kuvutia uwekezaji wa ndani na wa nje katika viwanda vinavyoajiri vijana wengi na kutumia malighafi ya ndani. Kuongeza thamani ya madini yanayopatikana nchini. Kuvilinda na kuvitumia vivutio vya utalii kuongeza ajira ya vijana. Kuwekeza kwenye nguvu kazi kwa kuboresha elimu ya sayansi na ufundi na huduma za afya ni muhimu katika kukuza uchumi ulioshirikishi. Idadi ya watu inaongezeka. Hivi sasa tuko karibuni milioni 62. Ifikapo 2020, 2025, 2030, 2035 tutakuwa tunaelekea milioni 70 na ushee. Kwamba kwa kukuza katika hali hii katika miaka 23 tunaweza tukajikuta tunaongezeka mara mbili idadi ya watu tulionao. Inatarajiwa ifikapo mwaka 2100 Tanzania itakuwa miongoni mwa nchi 10 zenye idadi kubwa ya watu katika dunia. Tutakuwa miongoni mwa nchi 10 zenye idadi kubwa ya watu. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na mkakati hivi sasa wa kuboresha nguvu kazi yetu, wa kuongeza ajira ya vijana, kuongeza shughuli za watu kujipatia kipato halali. La sivyo, hili ongezeko la watu badala ya kutuletea faraja na kuifanya Tanzania kuwa nchi kubwa, inaweza ikawa chanzo cha matatizo ikiwa watu hawana ajira, watu wengi hawana ajira, hawana chakula, wana njaa, matatizo chungu nzima, watu hawatakubali. Kwa hiyo tunahitaji tuweze kuwa na mkakati wa kitaifa wa kukuza uchumi shirikishi unaoongeza ajira, mkakati wa kitaifa wa kuboresha nguvu kazi, kuboresha elimu ya vijana wetu na huduma bora za afya kwa wananchi wa Tanzania. Na haya tunaweza kuyapata pia ikiwa tutakuwa na siasa za kistaarabu, tushindane kwa hoja, tushindane kwa sera, na maamuzi ya wananchi ya kuchagua viongozi wao yaweze kuheshimiwa. Tunawatakia Watanzania wote heri ya mwaka mpya, na tunamtakia rais wetu aweze kuwa na hekima na aweze kujua kwamba kupatikana kwa tume huru ya uchaguzi inayoaminiwa na Watanzania ni muhimu sana kwa ufanisi na amani ya nchi yetu. Hilo linaweza kuwa nani? Inaweza kuwa ni tafsiri tu. Huwa pana msemo wa Kiingereza unatumika sana, last but not least, unatumika sana sasa nani, nadhani yeye ametafsiri hilo kwamba la mwisho lakini sio la mwisho kwa umuhimu. Katika uwasilishaji wake swala la katiba aliliweka mwisho. Mimi wasiwasi wangu tu uliopo kwa jinsi mchakato ule ulivyowekwa, hizo hatua sita za kukamilisha upatikanaji wa katiba mpya, na ukizingatia wasilisho lake aliloliwasilisha kwa rais mwezi wa Machi mwaka 2022, alizungumzia kwamba hili swala la katiba liwepo baada ya uchaguzi wa 2025. Sasa mchakato muhimu ni kwamba alau ule mchakato uweze kuanza hivi sasa, tuweze kuona swala hili linaweza kukamilishwa wakati gani. Lakini kwa uhalisia wa mambo, huu ni mwaka 2022. Ukitazama hizi hatua sita, kwamba kwanza pawepo na mjadala wa kitaifa. Mjadala wa kitaifa maana yake nini? Rasimu ya katiba ya Jaji Warioba ndio ilikuwa inatokana na maoni ya wananchi, lakini rasimu ya katiba ya Jaji Warioba ilikuwa ni serikali ya muungano, ni katiba ya Jamhuri ya Muungano. Rasimu ile ilikuwa haina mapendekezo ya katiba ya Tanganyika au ya Tanzania bara. Pia ilikuwa haina mapendekezo marekebisho gani yafanyike kwenye katiba ya Zanzibar ili ikidhi mahitaji ya katiba ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo pana katiba inayopendekezwa ambayo ilipitishwa na wabunge waliobakia katika bunge maalum la katiba. Kwa hiyo panahitajika pawepo na mjadala, tufikie mwafaka. Swala zima la katiba tunahitaji tulikamilisheje. Halafu baada ya kufanya hivyo, sheria zitungwe, kamati ya wataalamu iundwe, kamati ya wataalamu izingatie ule mjadala wa kitaifa pamoja na makatiba yote ambayo tayari rasimu zake zipo, wapendekeze Katiba mpya. Katiba mpya hiyo ipelekwe kwenye bunge hili hili ipitishwe. Halafu paweze kuwa na utaratibu wa elimu ya wapiga kura kuhusu katiba. Halafu pawe na kura ya maoni. Ukitazama pendekezo la kwenye kikosi kazi, unaliona ni kabisa ni jambo ambalo utekelezaji wake katika kipindi cha miaka miwili ni kama haiwezekani. Hawakusema hivyo, lakini unaona tu kwamba ukiufuata utaratibu huo haitakuwa rahisi kufanya utekelezaji, na hasa ukizingatia pia na upande wa serikali. Inawezekana na tatizo tulilonalo kwamba rais anahitaji mambo yaende vizuri, lakini hajajiwekea utaratibu wa usimamizi wa namna gani mambo haya yanaweza kwenda vizuri. Na ndiyo hii taarifa ya kwamba wasimamizi wa uchaguzi wamefahamishwa kuwa waweze kusimamia vizuri na rais, tumeipata kwa wale watu walioshiriki kwenye uchaguzi. Kwa mfano Tanga, mkurugenzi alipoelezwa kwamba mbona mawakala wetu wanakataliwa kuingia kwenye vituo, akawa anamlaumu kijana wake mmoja, anasema wewe unataka sasa kunifukuzisha kazi kwa sababu tumeambiwa kabisa chaguzi hizi ziweze kwenda katika hali ya uhuru na wa haki. Lakini vile vile waziri Ummy Mwalimu ambaye ndio mbunge wa Tanga alienda kwenye kampeni na akasisitiza kwamba labda yeye afe, lakini hamna diwani wa upinzani atakayepita kwenye kata hiyo. Sasa unajikuta na yeye ndo waziri Sasa unajikuta kwamba rais anatamka, lakini ile machinery ya utekelezaji na ya kusimamia inakuwa haipo. Na mtihani pana culture hii, culture ya ukiritimba wa CCM ni kubwa, mpaka wakati mwingine unastaajabu. Nitatoa mfano wa pembeni kidogo. Nilikwenda kwenye siku ya ukimwi Lindi, palikuwa na ilikuwa maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani, na alikuja mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anashughulikia swala zima la ukimwi. Kwa hiyo tulialikwa kama viongozi wa vyama. Mimi nikaona kwamba jambo zito, nikaenda. Lakini ile shughuli yote ile, pamoja kwamba ni shughuli ya kitaifa, ilihodhiwa, utadhani shughuli ya CCM. Utadhani wagonjwa wa ukimwi wote ni wana CCM ndio wanaopata matatizo. Kumbe ni matatizo ya Watanzania wote. Lakini imehodhiwa kabisa kabisa kwamba ni kama shughuli ya CCM, sio shughuli ya kitaifa. Kwa hiyo kuna kuhodhi, kuna swala zima la kuhodhi kila kitu. Kwa hiyo bila kuwa makini na kuweka nia ya dhati na kuelezana, na ndio maana inabidi upate hiyo tume huru kweli, na tume huru iwe na watendaji wake. Lakini bila ukitegemea tu hawa watendaji ambao DC anaweza akamshughulikia, huwezi ukapata uchaguzi ulio huru na wa haki. Na ule ukiritimba, hata kama una mipango yako ya 2025, mimi nilitegemea kwamba basi alau hapa hii ni fursa ya kufanya alau danganya toto, alau akaka uchaguzi akana maana, hebu niwafumbe macho hawa jamaa, mambo yaende vizuri, waone kwamba kweli mabadiliko yapo. Lakini hata kufanya danganya toto, yani ile ile nguvu zile zile, mbinu zile zile, ila safari hili polisi hawakwenda kuvamia watu kupiga na hivi, ila watu walipokuwa wanapigwa na watu wa CCM, polisi walikuwa wanatazama Tanga. Alafu watu wetu ndio wamekamatwa na ndio wanashughulikiwa.
Hatimaye wanaweza wakabambikiziwa kesi. Kwa hiyo ni tatizo kubwa la utamaduni ndani ya dola. Na CCM ni chama dola. Sio chama cha watu wana mapenzi yao, ni watu wanatumia dola kuendesha shughuli zao za kisiasa. Swala la uhuru wa vyombo vya habari. Waziri Nape alionja kidogo joto ya jiwe. Kwa hiyo naamini kwamba labda anapozungumzia mambo ya uhuru wa vyombo vya habari anaweza kuwa na malengo hasa ya kuweza kulisimamia hili. Na hili ni muhimu. Pana sheria nyingi hapa katikati zilizopitishwa ambazo zimenyima uhuru vyombo hivi vya habari. Wasiwasi wangu mimi ni kule kuchelewa kuyatekeleza mambo. Ni kama vile ile swala la mikutano ya hadhara. Unaweza hata kuruhusu mikutano ya hadhara. Kwanza hakutasababisha kuwa na mikutano mingi ya hadhara, ukitazama tu hali ya nchi ilivyo. Lakini unastajabu hata hili jambo dogo haliruhusiwi. Hii shughuli ya vyombo vya habari mchakato wake ulipaswa kwenda haraka kidogo zaidi. Haidhuru kidogo sasa pana unafuu ukilinganisha na hali ilivyokuwa katika kipindi cha 2015 2020. Kwa hiyo sisi tunaunga mkono hizi juhudi za kuweza kuhakikisha kwamba panapatikana sheria ambayo itawapa vyombo vya habari uhuru wa kuweza kufanya kazi zao. Mkono wafungwa wawe na haki ya kupiga kura. Na katika nchi zetu hizi bibia hata wewe kesho kutwa unaweza kujikuta na wewe wamekubambikizia. Kwa hiyo ule uhuru wa wafungwa kwamba kufanya kosa haina maana kwamba hauna haki ya kuweza kuchagua. In fact Marekani ni tatizo kubwa hilo. Wafungwa hawana haki ya kupiga kura. Na majimbo ya kusini ambayo yana Wamarekani weusi wengi, moja ya mbinu ya kupunguza kura za wananchi weusi ni kuwaweka magerezani. Kwa hiyo wengi sana wanawekwa, wanafungwa, na kule hata ukishafungwa ukitoka pia hauruhusiwi kupiga kura. Kwa hiyo swala la wafungwa kuwa na haki ya kupiga kura ni muhimu, lakini ndio unahitaji tume huru. Maanake sije ikawa tena bwana magereza ndio kura zote za wafungwa zinakwenda ambako bwana magereza anahitaji wapigiwe. Unahitaji uweze kuwa na tume.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.